Huwa anasema kama hujasubscribe Shingo TV basi utakuwa unapitwa na vitu vingi sana. Cha kufanya ni kugusa button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe chini ya video yako, itakuwa poa sana. Moja ya kapo ambayo inasumbua sana kwenye mtandao wa Instagram ni kapo ya Mama Dangote na Uncle Shamte. Maana tunaona picha na video zikipostiwa huku maneno yakiandikwa kwenye caption kubwa sana. Sasa tukanajiuliza nini ambacho kinawafanya wawili hawa waweze kupostiana na kuandika maneno mengi tu ambayo leta maswali mengi sana. Moja ya comment ambayo nilisha kukutana naye ni akaunti ya Mama Dangote, ilikuwa inasema kwamba Uncle Shamte bwana analelewa. Nikasema da, sio poa. Tukiachana na hilo kwamba inasemekana kwamba Mama Diamond Platnumz bwana ana ujauzito wa Uncle Shamte. Ikoje? Ngoja nikusanue vizuri sana. Sasa kabla sijakusanua, basi gusa button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe chini ya video yako ili tuende pamoja sana. Kupitia Instagram ya Uncle Shamte aliposti video ya mtoto mmoja hivi na akaandika ujumbe ambao umeleta maswali mengi sana. Watu wakajiuliza nini ambacho kinaendelea. Ujumbe huo ambao ulikuwa unasomeka hivi: ukweli usiopingika, watoto ni zawadi na baraka kutoka Mwenyezi Mungu. Jamani, siku hizi mambo yamebadilika sana. Wanawake wengi wanahangaika kutafuta watoto bila mafanikio. Alafu akamalizia kwa kuweka emoji fulani hivi ya kuonyesha furaha. Mama Dangote akaona sio poa, akapita kwenye comment naye akaachia emoji fulani hivi ya kuziba mdomo, yaani kwamba kama kuna kitu ambacho kinaendelea ila hayuko tayari kusema. Kama unatumia smartphone basi tutakuwa tunaelewana. Kuna emoji fulani hivi watu wa WhatsApp tunaelewana au vipi? Akaweka hiyo emoji, watu wakaanza kutoa maswali mengi sana, nini ambacho kinaendelea? Inaonekana kwamba anaongelewa mtoto alafu design kama Mama Dangote anakuja kusema kwamba tulia, usiseme chochote. Nikaona kwamba sio kesi nikifuatilia jambo hili. Sasa katika pita pita zangu tena nikagundua kwamba kwenye akaunti ya Uncle Shamte ambaye ni mume wa Mama Dangote kuna posti nyingi sana zinahusu watoto. Yaani anaongelea sana kuhusu watoto. Nikapita kwenye akaunti ya Mama Dangote pia kuna siku ameshawahi kuposti watoto mapacha hivi, alafu kuandika chochote. Watu wakajua kwamba labda anaongelea tu mimba ya Tanasha, kwamba labda watapatikana watoto mapacha na nini. Mimi naweza kusema kwamba inawezekana kweli Mama Dangote anaweza akawa na mimba, kwa sababu kwenye uzinduzi wa album ya Romy Jons ambayo ilifanyika Mlimani City Samaki Samaki, nilimuona Mama Dangote akiwa na Uncle Shamte, ila kwenye muone, nikimwangalia Mama Dangote design kama hayuko poa hivi. Kwanza alikuwa anapigwa na baridi na nini, I said sio poa. Pia alikuwa ana furaha kabisa, kitendo ambacho naweza nikaamini kwamba labda ana ujauzito, na kama kweli ana ujauzito basi itakuwa ni mkubwa sana. Tutegemee kitu amba nategemea kuona labda kama kweli ana ujauzito basi atajifungua pamoja na Tanasha, maana muonekano ambao nilimuona nao yawezekana kuwa hiyo mimba ni kubwa sana, yawezekana hata miezi 7 6 na kuendelea. Pia kitu ambacho kinasababisha mimi niamini kwamba Mama Dangote yaweza kuwa na mimba ni kwamba alifanya interview moja hivi na akasema kwamba anataka kurudi shule, kwamba umri wake unamruhusu, kwamba ni mdogo sana, anaweza akarudi shule na vitu kama hivyo. Na aliulizwa kwamba kama atarudi shule basi ataanzia form ngapi, akasema ataanzia form 1, kitu ambacho kinaweza kusababisha kwamba kama amesema hivyo basi yuko tayari pia akazaa tena, sio kama tunavyoona kwamba umri wake ndio umeenda, ila bado hajiachii yani. Tunaona anakula bata. Ila siku zote wanasema kwamba mimba haifichwi kabisa. Kwa hiyo hata ukificha mimba bana, mwisho wa siku watu watajua tu utapojifungua na nini. Kwa hiyo tusubirie kama kweli basi mimba hivyo basi tutaona Mama Dangote akijifungua na mtoto hata tutamuona. Hamna, si haitokuwa siri tena au vipi? Ila ninachojiuliza ni kwamba je, kama huyu mtoto amezaliwa, Diamond Platnumz atakuwa kwenye hali gani? Maana unajua tena wanamzengo da tena. Mama Dangote aliulizwa kuhusiana na zile picha ambazo anaposti Instagram. Tunaona wanabebishana sana, maneno mengi na nini. Watu wakasema kwamba umri wao na maneno ambayo wanaandika ama vitu ambavyo wanafanya hawafanani navyo. Na watu wakasema kwamba je, amuoni kwamba mnajivunjia heshima na nini? Mama Dangote akasema hakuna kitu kama hicho. Basi mapenzi yenyewe yalianza kwa wakubwa na watoto wakafuata. Kwa wakubwa lazima muonyeshe kwa watoto mapenzi yakoje. Kote yani kwa maneno haya mimi naona kabisa yani hii mimba ipo sasa. Watu wanaambia kwenye comment.
Na unahisi kwamba kama mimba ipo mtoto atakuwaje? Maana tunaona mama yake na baba yake atakuwa yote, naona kabisa wote ni shida yani. Mzee hata ukimwangalia Uncle Shamte naye anaonekana ni mtu ambaye sio mnyonge mnyonge yani, sio mnyonge mnyonge kabisa. Hata kwenye interview ambazo anafanya unaona kabisa ni mwongeaji sana eh. Kwa hiyo utatuambia kwenye comment kuhusiana na hii issue ambayo inaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Mama Dangote kuwa na ujauzito wa Uncle Shamte. Pia amesema kwamba kuna picha zaidi ya 500 Mama Dangote na Uncle Shamte wakiwa kwenye swimming na nini wakienjoy. Wakasema kwamba hizo picha wataanza kuziposti sio muda mrefu sana. Sasa kama kweli huyu mama ana mimba, tusubirie hizo picha nazo zitaleta uthibitisho. Unajua tena picha mimba haijifichi. Tunaona kitumbo kitakuwa kimevimba na nini, na pia mimba sio pia sio lazima kuona mtu amevimba tumbo ndo ana mimba. Wengine bwana inakuwaga tu mtu hajavimba tumbo lakini mimba ipo. Sa tegemee kuona iko kitu kwenye hizo picha, ila kiukweli kwamba mimi nahisi kabisa hii mimba ipo aisee. Ila nachokiwaza kwa ndugu yangu Diamond Platnumz, zikiachiwa hizi video na hizo picha ambazo yuko swimming, na unajua tena mavazi ya swimming hamnaga tu nani bwana, hamnaga nguo za heshima kabisa pale, lazima ziwe vichupi chupi na nini da aisee. Afu Diamond Platnumz anaona itakuwaje, taona baadaye itakuwaje hiyo au vipi? Nikukumbushe tu kugusa button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe chini ya video yako, itakuwa poa sana. Mimi naitwa Su na Instagram natumia Su, yani SWH_TZ. Usahau kusubscribe hapo chini, kuacha comment yako, ku like na kushare taarifa hizi ambazo zitakuwa hapa Shingo TV. Mimi nikuage tu, bye bye, tukutane muda mwingine tena. Usahau kusubscribe bwana, au vipi? Kutufollow Instagram tunatumia kama Shingo TV, yani SHINGO alafu namalizia TZ, itakuwa poa sana.